Mnamo Oktoba 5 mwaka huu 2024, matetemeko mawili ya ardhi yenye ukubwa wa magnitude 4 mpaka 4.2 yalikumba mkoa wa Semnan kaskazini mwa Iran. Shirika la Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization (CTBTO) lilithibitisha kuwa matetemeko hayo yalikuwa ya asili, sawa na yale yaliyotokea hapo awali katika eneo hilo. Hata hivyo, tetemeko hilo lilizua uvumi kuwa huenda lilihusishwa na jaribio la siri la silaha za nyuklia, hasa kwa kuzingatia hatua za haraka za maendeleo ya mpango wa nyuklia nchini Iran. Hofu hii iliongezeka baada ya Iran kurusha makombora ya ballistic kuelekea Israel na hivyo kuzua maswali kama matetemeko hayo yalihusiana na majaribio ya nyuklia. Wataalamu wanakadiria kuwa Iran inaweza kuwa karibu kufikia uwezo wa kuunda silaha za nyuklia, hali inayoongeza wasiwasi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Licha ya uvumi huo, hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa kuhusu jaribio lolote la nyuklia, lakini hali ya tahadhari imeongezeka katika eneo hilo. Pamoja na uvumi kuenea, wataalamu wanasisitiza kwamba Iran bado iko mbali na kuunda silaha kamili za nyuklia, ingawa inakaribia hatua hizo zaidi kuliko wakati wowote ule. Kwa mujibu wa ripoti ya Heritage Foundation, Iran ina uwezo wa kufikia kiwango cha juu cha urutubishaji wa uranium muhimu kwa silaha za nyuklia ndani ya kipindi kifupi. Hata hivyo, utaalamu wa juu wa kiufundi unahitajika ili kutengeneza silaha yenyewe, jambo linaloweza kuchukua muda wa miezi au hata mwaka mmoja zaidi. Kwa upande mwingine, mataifa kama Israel na washirika wake wa Magharibi yamekuwa yakionya kuhusu azma ya Iran kutengeneza silaha za nyuklia kwa miaka mingi. Kwa sasa, hali ya tahadhari inaendelea kuongezeka Mashariki ya Kati, huku wakiangalia kwa makini harakati za Iran na hatua zake za kijeshi. Katika hali hii ya kutoelewana, tetemeko hilo la ardhi limeongeza mvutano, kwani baadhi ya wachambuzi wameeleza kuwa linaweza kuwa jaribio la nyuklia lililofanywa kwa siri. Hata hivyo, CTBTO na vyanzo vingine vya kitaalamu vimekataa uvumi huo, wakieleza kuwa matetemeko hayo yalikuwa ya asili. Serikali ya Iran haijatoa taarifa yoyote rasmi kuhusu uvumi huo wa jaribio la nyuklia, hali inayozidisha mkanganyiko. Hali hii inatia wasiwasi kutokana na muktadha wa kisiasa na kijeshi wa sasa katika ukanda huo, hasa ukizingatia uhasama wa muda mrefu kati ya Iran.